Jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ziara ya baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza katika hafla ya kutoa shukrani katika kanisa la ACK huko Gede iliwapa fursa ya kuitetea serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja hivi tangu ichukue usukani wa kuliongoza taifa.
Lakini yale yanayoyafanya rais ni maneno ya kuigwa na wale wengine watakaofuata. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze na pia tutazidi kumshikilia.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Kosgei, waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa, waziri wa utalii Penina Malonza, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, naibu kiongozi wa wengi bungeni na vilevile mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, miongoni mwa viongozi wengine wakuu serikalini. Mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Kosgei alitetea teuzi zilizofanyika katika nyadhifa mbalimbali za ajira serikalini, akikana madai ya upendeleo wa kikabila.
Ili watu wote wasikuje Nairobi. Yeah. That is why kila sehemu watu wamewekwa kama madirectors, kama machairman, ili wasaidie serikali kuu, wananchi wapate chenye wanaweza fanya, kama ni biashara, kama ni kuajiriwa na mambo kama hayo.
Alisema Rais William Ruto amepanga miradi mingi ya maendeleo Kilifi na kote nchini ili kuimarisha uchumi.
Na mambo hayo yote itimizwe, inataka amani, inataka stability na inataka kila mtu, all of us, tuwe watu moja, tushikane. Kama uko chama gani, kama uko ingine, tuiache, tuungane, alafu tuwatumikie wananchi, kwa sababu hiyo ndio nia yetu na hiyo ni lengo letu.
Waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa alielezea mpango wa serikali wa kuwasajili wazee wa miaka 70 na zaidi, akiwataka walengwa wote wajitokeze kusajili ili wanufaike na miradi ya serikali na walenga. Aisha Jumwa alikipiga vijembe chama cha ODM kwa uamuzi wake wa kuwafurusha baadhi ya wanasiasa wanaodaiwa kuwa waasi kwa kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza.
Inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali, na isiwe si mtu mwingine yoyote. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia.
Waziri Jumwa aliibua maswali kuhusu chama cha ODM kutoonyesha usawa kuhusiana na kuwafurusha kutoka chamani baadhi ya wabunge, akidai kuwa baadhi ya viongozi na wanasiasa wa muungano wa Azimio wameonekana katika ikulu ya Rais William Ruto mara kadhaa na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi yao.
Tunataka asimame na ukweli, aseme anatakaje, kwa sababu hao dhambi yao waliofanya ni kuenda State House. Kalonzo tulikuwa na yeye juzi tukipiga mpunga pale State House, ashaitwa bado, si ndivyo? Magavana kina Nyong'o walikuwa State House, walishaitwa. Na mbona hawa wabunge ndio ambao huyo kiongozi wa upinzani anawaonea?
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro pia aliutaka muungano wa Kenya Kwanza kupitia Waziri Aisha Jumwa na mbunge Owen Baya ujiepushe na kumrushia ndoana ya kisiasa asije akafurushwa kutoka chama cha ODM kwa kutofuata kanuni za chama.
Kwa hivyo hii tofauti yetu yote ambao watu wanaongea sauti, mimi sioni kwa hapa ama pale. Waliopigia kura katiba ni nyinyi, mliopiga kura mkapeana nyingi pande hii, chache pande hii ni nyinyi. Sasa pale imefika, katiba inasema mimi kama kaunti ya Kilifi na serikali ya kitaifa lazima tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya nani? Ya mwananchi wa Kilifi.
Daniel Kitu, K24.